Jambo jambo wakongomani wote, jambo. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nabasalimia katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti. Nabasalimia nikiwa hapa Uvira. Leo tuko siku ya Mungu. Kwa saa hizi nabasalimia, message niko nayo, kitu napenda kuzungumuza. Kama tunajijua tuko wa viongozi wazalendo katika nchi yetu ya Kongo, tuko wa viongozi wazalendo katika zone ya Uvira. Tufanye kazi na kilo na heshima na adabu iwe kusisi wa viongozi. Kameme batu bote ni ba viongozi, lakini kuna viongozi na adabu inapasha kuwa mkazi. Na kama ni kazi tunatumika, tulishika silaha juu ya kufanya kazi ya kizalendo, tufanye kazi ya kizalendo, adui ikweko. Tusigeuzane kuwa mahadui, ndo neno ya kwanza napenda kusema ile. Na ule mwene alikamata silaha juu kugeuza mwingine mutu ni hadui, Makanaki ni hadui, na Makanaki ageuze mwingine mutu ni hadui. Mimi na basi sana tuachane na ile mambo, tutie silaha juu najua mkazi mui kazi ya kizalendo, mkazi ya kizalendo iko na pointi tatu. Pointi ya kwanza, kuna watu waliingia mkizalendo juu ya madeni ya batu, balikula madeni ya batu, bakaona kuna gisi ya kulipa madeni, bakakosa kwene, bakakimbilia kuwa bazalendo, yani wa maimai. Pointi ya pili ni pointi gani? Pointi ya kwanza tunasema ni pointi ya kuna watu waliingia mkazi ya kizalendo juu ya madeni, balikula madeni ya batu bakashindwa kulipa, bakakimbia kuwa bamaimai wala wazalendo. Pointi ya tatu ni pointi ya bwizi. Kuna watu walishika silaha kuona hakuna gisi tutafanza, tuko tunaiba, acha tukamate silaha juu tupate tru ya kuwa naiba. Nawaambia ni kushe tatu. Kushe ya pili ni point, nishasema kushe ya kwanza. Kushe ya tatu ni kushe ya pili ni kusema kuna watu walikamata silaha ni juu ya aventure, juu ya bwizi. Balikuwa bamwizi, bakaona hakuna gisi bwizi iendelee, bana bafunga sana, donc bana bafuatilia sana, acha tukimbilie kuwa bamaimai wala bazalendo, njo tutapata tru ya kuiba. Banawazia kuwa mzalendo ndo bwizi, banawazia kuwa mzalendo kama uko mdeni ya watu abata kulipishaka nayo. Pointi ya kumalizia pale kuwa mzalendo, kuna watu waliingia kizalendo juu wapiganie nchi wala taifa ya Kongo. Ndo pointi tatu ile. Na kama nasie tunayua tulishika silaha juu ya kupigania taifa yetu ya nchi ya Kongo, tu adui iko huko, tufuatane na adui. Lakini mwizi yoyote na mtu akwenda na salire mzalendo wala maimai, ule mtu ni kumfuatilia na tena ni manake kumwazibu, juu ni mtu anaharibisha reputation ya wazalendo, anatukanisha bazalendo. Kama vile tulisema pointi tatu ya kizalendo, kuko pointi ya bwizi, pointi ya madeni na pointi ya kupigania nchi. Kama tulikamata silaha juu ya kupigania nchi, tupiganie nchi. Hatukukamata silaha ya kuwindana si peke kwa sie peke, hapana. Kama tulishika silaha, mimi Makanaki siwezi shika silaha juu nipiganishe mtoto mwenye mimi nalea, hapana. Na kama mtoto anashika silaha anipiganishe mimi Makanaki, mimi Makanaki siwezi kamata silaha nipiganishe mwenzetu wala mtoto. Juu ya kwanza anazaliwa nyuma yangu mimi Makanaki. Nashika silaha ni batoto bangali mtumbu banakomala, mimi niko tu jeshi na bababa yabo kama vile bayomba yangu. Na leo hii tuikale kwa upendo na kwa uzuri, tufanye kazi ya nchi. Iko bitu ya haya kusikia mimi Makanaki nipigane na mjomba wangu, Iko huzuni sana na vitu ya haya. Na hiyo masase ililia mingi sana, sikujibia. Na nikafuata ile masase hadi kwenye benzetu biko bene banakuya eti batanipiga masase mimi. Nilibafuata na Mungu akanisaidia nikafika hadi kwenye biko na tukazungumuza na bakarudia na amani na kimya. Lakini busiku tena masase kalia. Kitu na basi Mungu anasema saa ya vita inafika, twende. Ndo kitu na basi. Na ule mwene aliyua anakosea mwingine, wala mimi Makanaki mwene anayua mimi nilimkoseaka na nilimkosea, naomba msamaha sana anihurumie. Sina tatizo na mtu. Shida yangu adui ndo mimi Makanaki ndapigana naye. Weye ata yoyote anayua anakuya najiandaa atapigana na Makanaki, mimi sitapigana naye, atakuya na vimba namna gani, afanye vyenye anataka. Lakini adui iko mwenye mimi Makanaki ndapigana naye. Weye utangaze Makanaki anakula rushwa, ile ni kampanye huko nanifanyizia mimi Makanaki. Niko kiongozi, madaraka yatoka kwa Mungu. Madaraka yatoka kwa Mungu. Mtu anasemaka na baba yake, mtu anasemaka na mtoto anapigaka baba, baba anapigaka mtoto na mtoto anatukanaka baba. Sina tatizo na mtu. Nawaambia tuishi kwa amani. Niko kiongozi na jina uongozi haitaishaka. Na mwene anajua ni kiongozi na jina uongozi haitamshaka eko. Tujikomporte kama banaume, tujikamate kama banaume. Hii message na ipana ifike kwa kila mkongomani yote. Mimi Makanaki siruhusiwi na Mungu wangu mwenye mimi niko naomba aniruhusu kukamata silaha nipigane na mwenzangu mzalendo. Hata aseme vya nini, aunde manjama yake, Makanaki ni mchafu, Makanaki anashindwa kwenda kuvita. Kama mie Makanaki si ashimama nyende kuvita, weye unachunga nini kushimama uende kuvita? Si unajiita uko mzalendo, unajiita uko general, si ushimame uende kuvita? Weye mweneo jakula rushwa, shimama uende kuvita. Kama unasema mimi Makanaki nakula rushwa, manake wewe ndio uliniletea nazo. Na Mungu akemee hiyo pepo juu munasema venea muyui. Mungu abasame sana. Na hiyo ojo ifike kila Kongole. Na baombia Mungu bene banasema ile neno, Mungu abasame. Ila kitu na basi kiongozi yote mzalendo mweneko nasema tunachunga Makanaki ashimame kuvita. Sasa wewe mwenyewe unasema mie si ashimama kuvita. Sasa wewe kutaniwa sasa na mimi niko nakuya nyuma yako. We mwenyewe ungali msafi au yachafuka, na Mungu abasame atuhurumie sana. Shimama kutaniwa kuvita. Kila kitu nabapatia message sasa hii, Mungu anaruhusu vita, tushimame sasa. Mweneko na bezea kupiga risasi, twende sasa. Aende apige risasi kwenye adui iko kupitia Mungu. Na Mungu atuhurumie, Mungu atusamee. Kwa saa hizi sina tatizo na mtu. Mimi hii jaribu niliona depuis zamani, ni message niko nayo kupitia Mungu. Hii jaribu iko. Hii jaribu ya kwanza ni wivu ya kazi. Ndo jaribu iko ya kwanza ni wivu ya kazi. Jaribu ya pili pole sana. Mungu atusamee wa viongozi. Tupendane, tuwe na upendo. Shimama tufanye kazi, tuache kugeuzana maadui. Usisukule silaha unakia piganisha Makanaki, utajipiga uwe peke. Utajipiga uwe peke pamoja na Mungu. Mimi sina muda na saa ya kusharge silaha, mimi nikamate silaha au nipiganishe mwenzetu mzalendo, omwe mimi nikufu. Na Mungu akemee hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo pepo ishindwe. Wewe ungali naandaa silaha asema ukipiganisha Makanaki, hiyo pepo ishindwe na ikome katika jina la Yesu. Tia batoto chini, kila kiongozi wa mzalendo tia batoto chini, ambia batoto batie mbavu chini. Mtoto asikwenda shimama kumotorola atukane batu matusi. Jeshi niko naye wewe iko natukana kiongozi. Jeshi ingine nite uko natukana kiongozi. Viongozi avikalaki viwili, kiongozi ni umoya. Hakuna kiongozi wa hapa, hakuna kiongozi wa Fizi, hakuna kiongozi wa Bubembe, hakuna kiongozi wa wapi, hakuna kiongozi wa wapi. Kiongozi ni kiongozi tu. Kama banakuambia wewe ni kiongozi, ni kiongozi. Kama banakuambia ule ni baba yako, kubali ni baba yako. Kama unakatala haiko baba yako. Kesho atalamuka na kikwembe ya mama yako, atashimama kumlango na utamuita papa, utamuita tu baba.
Tujitonde, tufanye kazi. Tulipokea masasi. Hii masasi ni ya kupigana si wenyewe kwa si wenyewe. Mungu atusame sana. Nauliza, hii masase ni ya kupigana kwa si wenyewe kwa si wenyewe? Wala na mimi najiuliza Makanaki, hii masase ni ya kupigana si wenyewe kwa si wenyewe? Adui iko, tunapokea masase, tushimame tupigane vita. Mwebe ni munasema ba viongozi Makanaki ya shimama ayaenda kuvita, aisha kula rushwa. Sasa wewe unachunga nini? Wewe mweneo ya kula rushwa, wewe shimama sasa uende sasa kuvita. Ila message anawapatia, Mungu anaruhusu vita na ule na roho mubaya na mwingine atupe mbali na tusameane, tushimame, tusigeuzane maadui. Masase busiku jana, siku ya posho masase naisha busiku, masase nalia, nikaambia viana msijibiane, nyamanza, mnatosha mahema, ile mahema muirudishe, murudishe benzenyu ile mahema. Mimi nilisema basi pige risasi, hakuna shujaa risasi, shujaa ni Mungu. Hakuna dawa ya risasi, dawa ni Mungu. Tupendane, tuwe na upendo, tufuate adui. Na asante sana, Mungu atubariki na Mungu atusamee, kwa maana tuko wanadamu. Asante na mchana mwema, na Mungu atubariki. Asante. Hii message inafuatisha na hii kama neno napenda kusema ba viongozi wa wazalendo tuwe na hekima. Tuwe na hekima sana, tuwe na hekima. Kiongozi akwaki naongozewa na jeshi. Kiongozi anapasha ongoza jeshi. Basoda basi tuongoze, sie ndio tuongoze basoda. Tusiautorize basoda bakwe banalewa. Hii mabulevi ndio natuletea mashida. Huko nakutana soda naenda iba. Kama tunakatala bwizi, ile bwizi inaendelea. Tukishafuatilia ile bwizi, oh, mabetize inakuwa ya kuapuye batu bene kufanya madesordre. Tunachukiana, tuachane na vile. Soda nalewa, ile kulewa kama bana mtombokea, unatombokea soda huko na soda, mimi Makanaki niko na soda na mwingine uko na soda. Tukataze basoda bulevi, tukataze batu ya kwenda nafanya madesordre mabarabara, kwenda naleta madesordre kuma depo ya batu, kwenda nyanyanyasa batu kuma depo kunini kuma frontiere. Juzi niko kiongozi na bengine ba viongozi, juzi banapitisha makalibira pale, banasema ni Makanaki, banapibilia ni Makanaki. Eske mie nilipitisha makalibira pale? Wala nishakapitisha gari ya makaribira pale? Lakini mnasema ni Makanaki. Ile yote ni jaribu, na Mungu akemee zile pepo. Tujikomporte kama viongozi, tujikomporte kama viongozi. Na kama mimi nalomba service ku port wala nalomba service ku frontiere, na frontiere yako yangu ni ya serikali, napasha negocier, napasha lomba batu bakubwa bene banashimamia frontiere bananisaidia, lakini siwezi shimama juu niko na silaha aseme niko na nguvu, nyende pitisha gari kwa nguvu wala nipitishe mzigo kwa nguvu. Hapana, mie siko mwile niveau na siko mwile cadre, na bene tunaishi nabo Uvira, baseme ndio niko mwanadamu, siwezi kosa kosa, niko na kosa, lakini tusivalishane mambo ya uchafu yenena haina faida. Hapana, tufanye kazi na kimya na upendo. Kama raia leo nashimama ni juu tulishimama na raia iko na nguvu na inatupenda. Sasa tunataka jivurugia reputation yetu juu ya nini? Tunataka jaribishia nani? Tunataka jijaribishia sie peke, tunataka jaribishia mwingine yetu juu ya nini? Eh? Eh? Tunataka jaribishia tuma nani valere yetu, wala tujaribishie kazi yetu, tujichafue juu ya nini? Tuachane na vile viongozi. Tuache mambo ya kupiga piga masasi ovyo. Tutie basoda chini. Hakuna soda anapiga risasi. Kiongozi ndo anapiga risasi. Juu kiongozi ndo anapanaka ordre, mfanye hivi, mfanye hivi. Tuachane na vile. Tuachane na vile. Tuachane na ile mambo. Ni conseil na bapatia. Ni conseil niko nasema tuachane na vile. Tuache kuleta mabaya kwenye iko, tuache tuone Mungu kwa beni atatufanyizia. Tusipiganie mifupa na minofu ingali. Tusipiganie mifupa na minofu ingali. Tusipiganie mifupa na minofu iko, Mungu anatutayarishia minofu. Tuachane na vile. Tia basoda chini, basoda bio na upendo, basoda bapendane. Kila kiongozi ambie jeshi aache ile madesordre ya masase. Juu mwe sisi ba viongozi ndio tunaleta madesordre. Tuachane na vile. Faida iko wapi tupigane si wenyewe kwa si wenyewe? Mimi siwezi kamata silaha Makanakio mikono yangu nipigane na mwingine. Na ile ni pepo na ile mkoshi ishindwe.
Ishindwe. Hii ni vitu ya haya, hii ni vitu ya haya. Kama mimi unaniua, una faida gani? Vita inaisha na wewe hautakufaka. Kama mimi nakuua, faida iko wapi? Vita inaisha na wewe utakufaka. Mimi Makanaki sikamata silaha juu ya kuku ya mtu, sikamata silaha juu ya kuua mtu, sikamata, lakini ni kuleta amani muinchi. Na tupendi mabêtises, batu ya kwenda na nyanyasa batu mu madésordre, batu ya kwenda déranger batu, hapana. Tulikatala madésordre. Kumbe hapana batu ya kufanya madésordre ndo batu bene bitatuma tutakorogana juu ya madésordre. Hapana, tuachane na vile, tusipakale Nzambe mafuta. Hakuna shujaa wa vita, hakuna shujaa kupiga silaha, shujaa ni Mungu. Na kama mwingine mtu anaikala kimya, ifu adabu inakuwa. Tuheshimiane kama viongozi, tuheshimiane kama viongozi. Même mu armée mtu anakuzidia miaka ni baba yako na ni shefu wako. Même uvale mapete na mapete, mwene anakuzidia mwaka moya ni baba yako, ni shefu wako. Ndiyo, asenti. Mungu atubariki. Binaonekana sasa ni aventure tuko ndani. Silaha tunapokea, masasi tunapokea, tuende tupige adui. Hatuna masilaha ya kupigana si kwa si wenyewe kwa si wenyewe. Tutupe hiyo pepo chini, tutupe hiyo pepo chini, tutie basoda chini, baache mabulevi na babiongozi tuache mabulevi, tuache bulevi na kupiga masase ovyo. Tutachekelewa même na kanyengelele, tutachekelewa même na majiwe na maiti tatucheka. Hatuna haya kweli. Wewe tupigane si wenyewe kwa si wenyewe. Mwanaume kama vile Makanaki aseni kamate ni pane ordre tuanze pigana. Kuko mtu spécial kurisase. Kama tunauana ni faida gani? Si tunazaraulika, tunazaraulishiwa na batu na tunazaraulika tu. Tuachane na vile baba yangu, bandugu yangu, ba grand frère. Tuachane na vile bapetits yangu. Tuishi mzuri na imani ya Yesu. Na Mungu atubariki, atusamee. Na mchana wa leo mchana wa baraka na amani, huo mchana wa mafanikio. Asenti, tushimame tufanye kazi. Na sasa kazi zinafika. Asenti.